Ebana, ile shauku na siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki na wafuasi wa soka kabumbu, yani mpira wa miguu Tanzania, leo imewadia rasmi, ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wananchi, siku ya The Young Africans. Ni siku ambayo nao wanakuwa na tukio lao kubwa sana pale Taifa, ikiwa ni maadhimisho ya siku yao ya kitaifa, siku ya wananchi kama wao wanavyoiita. Sasa matarajio yalikuwa ni mengi sana, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya wananchi, wengi walitarajia mambo mengi sana. Of course watu wamekuwa wengi mno, wamejitokeza vya kutosha, kitu ambacho kimesababisha vurugu kali kutokea katika maeneo mbalimbali, hususan ya geti la kuingilia Taifa. Watu wamefurika kama unavyoona, lakini hiyo si habari. Habari kubwa ni mvutano unaoendelea kati ya Haji Manara pamoja na Maulid Kitenge. Hawa ni watu ambao wamejikuta katika vita kali siku ya leo ya nani anaenda kuhost hiyo event kubwa ambayo ni na sehemu kubwa sana ya wananchi. Ni nani ambaye anaenda kusimamia mchongo mzima wa siku ama maadhimisho ya wiki ya wananchi. Lakini Nugaz pia amejiingiza ama amejikuta katika matatizo na changamoto pamoja na Haji Manara. Haji Manara ni vita ambayo anaiendea kati yake yeye pamoja na watu wawili ambao wapo jangwani kwa muda mrefu. Nini kinaendelea? Ungana nami sambamba katika hii video fupi nikikuletea mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika siku ama wiki ya wananchi. Usisahau Koffi Olomide tayari yuko ndani kwa ajili ya siku ya wananchi. Lakini mbali na mambo hayo, pia kusubscribe ni muhimu sana kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Bana, siku ya wananchi ni siku ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka. Ni siku ambayo wananchi ni klabu ya The Young Africans, wao ambao wanajiita wananchi, huwa wanaifanya kila mwaka kabla ya msimu mpya wa ligi kuu. Kupitia ukurasa wa Instagram, Yanga wameandika heri ya siku ya wananchi kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans Sports Club. Yanga ni uhai wetu, Yanga ni urithi wetu, na leo ni siku yetu. Hashtag timu ya mwananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ni content ama ni caption ambayo umeiweka Yanga, wakati pia kuna picha ambayo inaonyesha uwanja ukiwa umefurika kwa nje, watu wamepanga mistari ni wengi kupita kawaida, lakini wameandika sisi tuna watu. Wakati sehemu nyingine kuna mtu mmoja anaitwa Mwalimu Joseph Fatengebo akasema wananchi ni moto. Lakini pia kama una mtoto anayesoma international school au English medium, to follow uone kama namna gani The Young African itakufikia pale ulipo. Ni sehemu ama ni timu ambayo watoto wote wanaosoma wanatakiwa kufikia. Sasa bwana, ugomvi mkubwa ama changamoto kubwa imekuwa kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Maulidi Kitenge. Sunday Manara Haji huyu anajulikana kabisa kwamba alikuwa ni msemaji wa wana Simba, na siku za hivi karibuni akamia Yanga bwana. Si unajua kila mtu ana uhuru wa kufanya jambo lolote analolisikia katika hususan katika hizi mambo za mpira. Sasa leo wananchi wengi wamejitokeza kuingia uwanjani huku wakiwa na sintofahamu anaenda kushika kipaza na kusherehesha leo, yani MC. Je, atakuwa ni Haji Manara au atakuwa ni Maulid Kitenge? Na uzuri wa hizi mambo ambazo zinaendelea baina ya wananchi ni kwamba Haji Manara kwanza aliandika ujumbe huu, anasema baada ya kuzinduliwa Zanzibar wiki ya mwananchi, leo ndio kilele chake katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wachezaji wapya kutambulishwa, benchi la ufundi, burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali akiwemo Koffi Olomide, na kisha burudani ya soka kwa mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Yanga Sports Club na Zanaco FC kutoka Zambia. Shughuli nzima itakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD, huku pia akisema yeye atashiriki kwa kiwango kikubwa sana. Sasa sintofahamu inakuja mara baada ya Maulidi Kitenge pia kuposti ujumbe ambao anaonyesha ameshika microphone na ni kumbukizi ya siku ya wananchi kwa msimu uliopita, yani mwaka jana, na ameandika kwamba wananchi, kama ilivyokuwa mwaka jana na mwaka huu Mmenibariki pia kufanya kazi yenu, nitawafanyia vema, tukutane kwa Mkapa, kazi iendelee. Lakini ujumbe huo huo ndugu mpenzi mtazamaji, unakuja kuleta contradiction pamoja na kutokana na ujumbe wa Haji Manara ambao pia yeye aliandika kwa lugha ya Kimombo akimaanisha kwamba yeye ndiye atakayesimamia hiyo shughuli nzima ya wananchi. Manara aliandika hivi: I am now more than ready to show the world that Yanga Sports Club and Bugatti are the greatest in East Africa. Anasema saizi niko zaidi ya tayari kuonyesha ulimwengu kwamba timu ya mpira ya Yanga na Bugatti, anakijimaanisha yeye bwana Haji Manara, ni timu kubwa zaidi kuliko yoyote ndani ya Afrika Mashariki. Akasema football is life, Yanga is life and Bugatti is oxygen. Akimaanisha kwamba mpira wa miguu ni maisha, Yanga ni maisha, na yeye Haji Manara yani Bugatti ndiyo oxygen. Tunajua kabisa binadamu huwezi ukaishi bila kuvuta pumzi ya oxygen. Sasa hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba siku ya kilele cha wananchi haitofana bila kuwepo yeye Haji Manara, jambo ambalo linaleta ukanganyifu mkubwa zaidi kwamba kipaza tayari ameshapewa Maulidi Kitenge, na sasa tena anayekuja kupewa ni Manara, naye anasema leo atatuonyesha ni namna gani timu ya Yanga ni kubwa zaidi. Lakini anapata sapoti kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikisema mmeona nguvu ya Manara, huku ikionyesha mashabiki mbalimbali wakiwa wamefurika nje na wakisema wameenda kwa sababu Manara kasogea kwao, maana Manara ni mtu ambaye alikuwa akiwanyima raha kinoma noma. Sasa ukweli unakuwa wapi? Je, ni kweli nguvu ya wananchi wengi kujitokeza ni kwa sababu ya uwepo wa Sunday Manara, yani Haji Sunday Manara, au ni morali ambayo imeamshwa kutokana na mapenzi ya timu yao na usajili ambao unaendelea kwa sasa? Acha komenti yako hapo. Lakini vipi baadaye atakayeshika kipaza? Je, ni Maulid Kitenge au atasimamia mwenyewe Haji Sunday Manara? Ungana nasi sambamba katika kila video zetu, maana updates zote tutakusogezea popote pale utakapokuwepo. Updates zote zitakujia popote mahala utakapokuwepo. Cha msingi tu usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza maandishi mekundu, lakini kama unahisi ni vigumu sana au ni changamoto kubwa, mwishoni mwa hii video nimekuwekea alama ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Mara baada ya kufanya subscription itakuletea alama ya kengele, utaigusa pia, utakuwa umejiunga moja kwa moja na familia ya Hatua TV. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV tutakuletea matukio yote yatakayoendelea, na tayari tupo katika dimba la Mwalimu la Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa hapa kukuletea updates zinazoendelea. Mpaka muda na wakati mwingine, nikukumbushe tu Hatua TV with you everywhere. Ciao.